Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Jeshi la polisi, msishiriki dhambi za waliokusudiwa kuhukumiwa, au msishiriki dhambi za wale ambao au za viongozi ambao wako chini ya hukumu ya Mungu. Kwa maana Mungu makusudi yake lazima atimie juu ya nchi ya Tanzania. Liko jambo la msingi ambalo polisi wengi huwa hawalifahamu, kwamba mwananchi wa nchi yeyote ameungamanishwa kiroho na nchi yake, ameungamanishwa kiroho na viongozi wake, hata na polisi wake, hata na jeshi lake. Ndiyo maana ikitokea jeshi la nchi yoyote linashambuliwa, hakuna mwananchi anayeweza kafurahi. Kila mwananchi wa nchi hiyo atakuwa na maumivu makubwa sana anapoona wanajeshi wake au rais wake au kiongozi wake yote ameshambuliwa au ametendewa kinyume na taratibu. Kwa hiyo wananchi huwa wameungamanishwa kiroho na nchi yao au na viongozi wao wa aina zote. Sasa kwenye ishu hii ya bandari, watu wanapolipuka, maana yake hawalipuki tu hivi hivi, wameguswa na nchi yao kwa sababu wao ni sehemu ya nchi yao. Wameguswa na viongozi wao kwa sababu wao ni sehemu ya viongozi wao. Kwa hiyo polisi au jeshi lolote wanahitaji kutambua kwamba hawakuwekwa na mtu. Jeshi halikuanzishwa na mtu. Jeshi ni mfano wa majeshi ya mbinguni. Kwa kuwa jeshi ni mfano wa majeshi ya mbinguni, wanatakiwa wafanye kazi yao kwa kumtumikia Mungu, si wafanye kazi kwa kuamrishwa na mtu. Kwa sababu wakifanya kazi kwa kuamrishwa na mtu au kwa kumwogopa mtu au kwa kumtetea mtu, watakapomtetea mtu ambaye yuka anatenda dhambi, maana yake hata wao watakosea. Wakikosea, ndiyo hapo wanakuwa wamejiingiza kwenye ghadhabu ya Mungu. Hii ndiyo maana kila mwanajeshi au kila polisi ana imani ya kwake, pamoja na huduma aliyonayo ya kipolisi, lakini anakuwa na imani na Mungu. Kama anakuwa na imani na Mungu, inamaanisha kwamba katika kazi yake aliyoitiwa ya upolisi anatakiwa ifanye kwa kumtanguliza Mungu au kwa kumtegemea Mungu pasipo kuonea Mungu. Na kwenye ishu hii ya bandari, polisi wanahitaji kutumia busara. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya wanasheria ni nafasi ya kitaalamu. Serikali imejaribu kufanya mambo ambayo inaamini ni ya kitaalamu, wataalamu wamegundua yana dosari. Hayo waliotaka kuyafanya na wataalamu wakagundua kwamba yana dosari, yameingia ndani ya mioyo ya Watanzania. Mioyo ya Watanzania inalalamika, inaumizwa, wanaona kama wamepatwa na msiba juu ya mkataba huu wa bandari. Kwa hiyo wanalia kilio kikubwa, kama vile ambavyo jeshi letu likipigwa au polisi wetu wakipigwa, tunatamani tuingie kupambana kwa sababu watu wetu wanapigwa. Kwa hiyo hawa wanasheria wanaopiga kelele ni wataalamu, na ndiyo maana serikali inakosa busara. Na kwa nini inakosa busara? Ni kwa sababu Tanzania mpya inakuja na neno la kinabii kwamba siku zijazo viongozi wakuu watanyang'anywa madaraka na wale waliokuwa wanawatumaini. Kwa hiyo ndiyo maana unaona busara hata ndogo inashindikana. Kwa mfano, hawa wanasheria ambao wanauchambua mkataba na kuweka hoja ambazo kila mtu hata kwa kusikia anaona ni za msingi, hawawezi wakakaa meza moja na wanasheria wa serikali wakafanya mdahalo ili kila ambacho pengine hawa wanasheria wanazungumza peke yao, wanapozungumza wakiwa pamoja, igathibitika kabisa, kwa sababu mtu akiamua kupinga anaweza kapinga, lakini unapopinga mbele ya ukweli inafika mahali hata yule anayekusikiliza anagundua kabisa kwamba huyu amebaki yuko anapinga. Lakini ukisikiliza hoja za viongozi wa serikali, wanaaminisha wananchi wawaamini. Kwa mfano, kiongozi Chalamila analizungumzia swala la bandari akiwaambia nendeni kule bandarini muulizeni mkurugenzi kwamba maana ya uwekezaji ni nini, wakati jambo ambalo wataalamu wanalipigia kelele ni mkataba na vifungu vilivyoko kwenye mkataba. Hakuna anayejibu hoja hizo. Sasa hawa Watanzania ambao ni wataalamu wa sheria, kwa kuona jambo hilo na madhara yake, wanakuwa kama waliofiwa, wanalia kilio kikuu. Mtu aliyefiwa anaweza kalia akazungumza maneno yoyote. Sasa wewe polisi unapochukua hatua ya kutaka kumtisha au kumuumiza, kinachotokea utakosea, kwa sababu unayatenda hayo si katika misingi ya kweli, unayatenda hayo katika misingi ya kulinda uovu. Sasa unapofanya hivyo, unajua ni mjinga tu ambaye anaweza katenda dhambi halafu akashangilia akaitumainia hiyo dhambi. Kila atendaye dhambi mauti anatembea nayo, uharibifu anatembea nao. Ndio maana kiongozi yeyote mwenye busara, hata kama kumetokea nini, huwa anashauriwa anapokwenda kuzungumza jambo azungumze jambo la hekima. Kwa nini anashauriwa azungumze jambo la hekima? Ili ligapoze mioyo. Azungumze maneno ya hekima yanayofunua ukweli, ili yakajibu hoja, yakajibu maswali ya watu wanaokuwa nayo. Sasa wanasheria hawa kuanza kuwazima kwa kuwatuhumu, kwa kuwafanyia kwa kuwatengenezea kesi za ajabu ni kuzidi kukosea. Mnapozidi kukosea ninyi mnajiondolea imani kwa Watanzania. Hiyo hatua mnaokuwa mmeipiga ni mjinga tu ambaye anaweza akasema mmepiga hatua nzuri. Ni hatua mbaya sana. Kwa maana nimewahi kuzungumza kwamba taifa au ufalme unajumuisha watu wote, unajumuisha jeshi, polisi na wananchi. Na ndio maana siku moja niliwahi kuuliza polisi mmoja kwamba kwa nini polisi akishafika kwenye kituo cha polisi au akishapata nafasi yake ya kuhudumu kama polisi, polisi walio wengi, kwa nini huwa hatuoni hekima? Kama alikuwa ni Mkristo kuendelea kuiona hekima ya Ukristo, kama alikuwa ni Muislamu kuendelea kuiona hekima ya Uislamu. Badala yake akienda mtu yoyote kituo cha polisi, kwa walio wengi, sio wote, unakuta anapokelewa kama mtuhumiwa. Hakuna ile hekima labda ya Uislamu, hekima ya Ukristo, kwamba mtu azungumze na wewe kama Mkristo, azungumze na wewe kama Muislamu. Kwa maana kwa kufanya hivyo, kama wangekuwa wanatambua kwa saikolojia hiyo, wanaweza wakabaini watu wengi. Kuna mtu anaweza kadhani yuko anazungumza na mchungaji ni polisi, kumbe ndo yuko anampatia siri ya mambo yote aliyonayo moyoni. Kwa hiyo kile kilichotabiriwa ndicho kinachokwenda kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Na kama neno la Mungu linavyosema kwamba kila mwenye mwili atauona wokovu wa Mungu. Katika nchi ya Tanzania kila mwenye mwili atauona wokovu wa Mungu. Atayaona maneno haya kinabii kwamba Tanzania mpya inakuja, kwamba wako viongozi wakuu watakaonyang'anywa madaraka na watakaolia hadharani kwa sababu ya kunyang'anywa madaraka na wale waliokuwa na watumaini. Kwa nini? Kwa ishara moja kuu hii hapa. Unajua, hayati Magufuli alikuwa mtu kama sisi, alikuwa na udhaifu kama wetu, lakini jambo ambalo nakukumbusha kama mtumishi wa Mungu kwamba Daudi wa Biblia ni mtu ambaye alikuwa sawa na Wayahudi wenzake na alikuwa na makosa kama ambavyo yametajwa kwenye Biblia, lakini kile alichokuwa amekibeba, lile kusudi alilokuwa amelibeba la Mungu lilitimia pamoja na makosa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hayati Magufuli lilikuwepo kusudi la Mungu nyuma yake, na ndiyo maana kwa nini hakuna rais hata aliyepo anayeweza akasema najitoa sadaka? Kwa maana kwamba hayati Magufuli ndiye aliyeona vita, aliyoiona akaipiga akaianzisha. Ile vita ameimaliza, haipo. Wanaohujumu nchi, wanaotuibia hawapo. Kwa nini kauli ya namna hiyo kwamba najitoa sadaka, napigana kwa ajili ya nchi, kwa nini haipo? Ni kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, na kwa kuwa alikuwa amebeba kusudi la Mungu, hilo kusudi la Mungu lazima litimie. Kuna kitabu hiki hapa. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kinafunua siri ya jinsi alivyoingia madarakani kibibilia na alivyotenda kibibilia. Hayati Magufuli ndiye aliyeingia kwa neno la kinabii kama pima maji ya kweli. Yameandikwa katika kitabu hiki kinachosema Ijue Siri ya Manabii wa Kweli na Manabii wa Uongo na Unabii wa Tanzania. Kwa sababu hiyo, kinachosababisha tusisitize neno hili la kinabii kwamba litatimia, mfano wake ni huu. Yesu alizaliwa katika dini ya Kiyahudi akiwa kama Myahudi, akahudhuria ndani ya dini ya Kiyahudi, akafanya kama walivyofanya Wayahudi katika dini yao. Lakini wakati ulipofika, wakati wake ulipofika, akafanya yale ambayo dini ya Kiyahudi ilitakiwa ifanye. Alipoyafanya na kuwa kielelezo, Wayahudi wenzake wakamchukia, wakamtengenezea namna ya kumuua mpaka wakamfikisha msalabani. Lakini makusudi aliyokuwa ameyabeba ya kimungu yalitimia mpaka sasa. Hayati Magufuli amezaliwa, ametokea katika chama chenye mifumo. Chama hicho katika mifumo iliyokuwa nayo ndicho kimewahi kuwaweka polisi kulinda wanaosafirisha mchanga, kusindikiza, kuwasimamia wasafirishe mchanga wanaotuibia. Hayati Magufuli akasema chama hakipaswi kufanya haya. Akaonyesha mfano, akaadhibu mpaka ndani ya chama, akashughulikia uovu ndani na nje ya chama, halafu akafikishwa hapo alipofikishwa. Lakini alikuwa amebeba kusudi la Mungu, ndio maana akasema anajitoa sadaka. Sasa kinachotokea, kanuni ya sadaka kibibilia ni kupanda mbegu. Kwa kuwa ni kupanda mbegu, ndio maana unaona wanainuka wenye hoja za kweli zisizopingwa, zinajaribu kupingwa kwa risasi, kwa kuumizwa, jambo ambalo ni kupoteza muda. Nyuma yao iko nguvu isiyoonekana ambayo lazima itimize makusudi. Ndiyo maana neno la kinabii lazima litimie. Nakutia moyo Mtanzania popote pale ulipo. Hata wana wa Israeli walipotangaziwa kwamba ni wakati wa kutoka Misri, Farao aliongeza mapigo, lakini waliojua walizidi kushangilia, wakasema hata iweje, hii ndiyo saa ya kutoka kwenye mateso, na hii ndiyo saa ya kutoka kwenye Misri Tanzania kuingia Kanani ya maendeleo ya kweli, Kanani ya uchumi, kuwa nguzo ya mataifa, kuwa taifa ambalo ni taifa ambalo dunia lijifunze. Mungu amethibitisha hilo. Hakuna rais aliyejaribu kuchallenge vipimo vya corona kama rais wa Tanzania, dunia ikatikisika. Haikuwa jambo jepesi. Kwa nini marais wengine wa Afrika, wa Ulaya hakuweza? Kwa nini yeye aliweza? Na alichokisema ndicho mpaka dakika hii kimeilinda nchi. Ni kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, na kusudi hilo hakuna awezaye kulipinga. Kwa hiyo polisi, msishiriki dhambi ya wale ambao wako chini ya hukumu ya Mungu. Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.